Ya mataifa yameanza na wao kufanya kile ambacho Simba Day, Yanga Day wamekuwa wakifanya, lakini sio mataifa tu, hata hapa nyumbani sasa hivi kuna Singida Big Day.
Kabisa. Ah, mapema.
Singida Big Day nao wanafanya.
Mbeya City kule.
Safari hii itafanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Sheikh Amri Arusha.
Lakini Mbeya City kama ambavyo umetoka kusema, timu ambayo ilipanda na kushuka, nao walikuwa wana siku yao.
Makarasha Day.
Makarasha, Makarasha Day, Ken Gold nao walikuwa wana siku yao.
Ken Gold.
Azam pia nao wana siku yao.
Na uzuri hata ile City Sports Academy siku ikipanda ligi kuu, City Day. City Day ipo.
Ni tukio gani ambalo pengine unatamani kuliona kwa msimu huu?
Kwenye maisha ya kawaida kila mwanadamu ana kitu chake
Ndio.
Kinaweza kikawa bora sana kwako, lakini kwengine kawa cha kawaida.
Kabisa.
Tulianza mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup kule mjini Moshi na tukawa na vijana wengi.
Ndio.
Kubwa ambalo nililisema pale kwenye viwanja vya Moshi siku naanza mashindano haya ni kutamani moja, kuiona timu ya wilaya ya Hai inacheza ligi kuu. Ilikuwa moja. Lakini pili, kuona vijana wetu wa wilaya ya Hai kwa talenti nilizoziona na wenyewe wanacheza ligi kuu. Na moja ambayo nilitamani ni kucheza Simba Sports Club.
Ndio.
Hii ilikuwa ni matamanio niliyasema miaka 2 pale mjini Moshi.
Ni kama inaenda kutimia hivi.
Kwa hiyo historia hiyo sasa imenipelekea sasa hivi tuna na vijana, mimi binafsi na vijana takriban 15 ambao wametoka pale mjini Moshi wameenda kucheza kwenye soka mbalimbali hususan ligi kuu.
Oh, yes.
JKT tunaye kijana wetu beki mkongwe naye kuna katetesi na hizo tetesi mimi zinanifanya napata raha sana.
Kisiki kabisa.
Tukio ambalo ninaliota liwe la kweli ambalo nadhani inabidi tulisubiri kwa hamu ni pale tutakapotangaziwa Selemani Mwalimu amevaa jezi nyekundu. Ndio kitu ambacho hizi tetesi ndio nataka ziwe za ukweli, na hilo tukio mimi nikishamuona tu kwenye jezi nyekundu kwa mwaka huu nimemaliza kazi yangu.
Vipi kuhusu Wilson Nangu kijana wako pia?
Lakini pili, exclusive ya kwanza itatokea hapa Nakivona Media. Nadhani watu wasikae mbali, ndani ya siku 3 tunafanya juhudi za huku na kule kuhakikisha tunapata ile real, wanasema ni real voice from the real mouth of the donkey. Yaani umepata sauti sahihi kutoka kwa mdomo sahihi wa punda.
Hiyo Ahmed kuna Kiswahili chake atakuja nacho kipindi kijacho.
Nitakuja nayo kipindi kijacho, nitakuja nayo.
Nadhani Nakivona Media itakuwa ndo media ya kwanza hapa nchini
Kama ilivyokuwa kwa Selemani Mwalimu, eh?
Yes, kama ilivyokuwa kwa Selemani Mwalimu kutupa exclusive alipotoka kwenye World Cup kwenye mashindano yale ya vilabu. Kwa hiyo kuna tukio moja la kumuona Selemani Mwalimu kwenye jezi nyekundu akitoka kwenye mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup, akitokea timu ya Polisi, akitokea timu ya KVZ, hatimaye kwenda Fountain Gate, Wydad Casablanca, back home to Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Hilo ndo tukio nalisubiri kwa hamu zaidi. Na tukio la pili ni tukio la exclusive ambayo itatolewa na Nakivona Media, ambayo ni tukio kubwa sana hapa Tanzania.
Kwa wafuatiliaji wetu manake
Bana, kikubwa kwa wafuatiliaji wetu, mkae karibu sana na kurasa zetu na peji zetu za Nakivona Media kwa ajili ya kuweza kushuhudia na kupata exclusive interview, taarifa ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inakujia juu ya kile ambacho mkurugenzi amekuwa akikitamani na matamanio yake makubwa ni kuona sisi tunakuwa wa kwanza kuweza kukusogezea taarifa muhimu kweli kweli. Galison Mule, kwa kumalizia, maana nikitazama tu tuko nyuma ya wakati kweli kweli. Umezungumza vyema sana kuhusiana na Simba Day, umezungumza vyema sana kuhusiana na Yanga Day, matamasha ya kwa maana ya tamasha la wiki ya wananchi. Kwa Simba Day tulikuwa wote mwaka jana. Mimi nikiwa kama mtangazaji na Yanga Day tulikuwa pamoja.
Hata Yanga Day pia. Yes, uwanjani.
Nini ambacho unakiona cha tofauti kwa mwaka huu, pengine unakitarajia? Maana nikisema unakiona kama ishatokea, unatarajia pengine kiwe cha tofauti mwaka huu kuelekea kwenye matamasha haya makubwa Afrika Mashariki na Kati?
Yes, cha tofauti ambacho natamani ni kuiona timu kubwa ikishuka hapa kwenye mchezo huu. Mengine yote ni yanajirudia mara kwa mara. Utambulisho wa wachezaji, kama utasema leo Soa alishawahi kutambulishwa Kagere hapa, sivyo? Hakuna kipya sana. Utasema leo kina Mpanzu, kuna wakati Chama alikuwa pia anaelekea msimu ujao akiwepo ndani ya kikosi lakini Young Africans walifanikiwa wakati fulani waliishusha Kaizer Chiefs ya top top club.
kabisa,
Simba mara nyingi wanachukua hizi timu za ukanda wetu, utaona kina Power Dynamo, kina Red Arrows na kadhalika. Natamani nione miongoni mwa timu giant kidogo, kwa sababu Simba inakwenda kucheza michuano ya Champions League msimu ujao, sio tena shirikisho kama msimu uliopita. Kwa hiyo huko kuna magiant. Ikitokea nikaiona mechi yenye hadhi ya juu, binafsi kwangu mimi itakuwa ni tukio kubwa, kwa sababu what if unamuona hapa Esperance Sportive de Tunis ameshushwa, what if ukamwona Raja hapa, what if ukamwona Atletico Petróleos de Luanda kutoka Angola. Mazembe aliwahi kuja Simba Day moja, Baleke anawafunga Simba ile 1-0, lakini baada ya hapo kiukweli Simba Day nyingi hatujaiona timu ambayo ni giant Afrika.
Yanga?
Yes, kwa Young Africans wao, mimi kitu cha tofauti ambacho labda natarajia kukiona ni ule mwendelezo wa ubora wao wa misimu minne. Achana na hizi mechi zilizofanyika Kigali. Je, kuna kitu kinaweza kikasadifu kwenye ngao? Kumbuka
Wamechukua kila kitu.
Yes, na wamekuwa
Huyu ni defending champion wa kila kitu hapa nyumbani.
Kabisa, na usajili wao umekuwa wa watu wachache muhimu kwenye kikosi. Je, mwendelezo wa Young Africans bila ya Khalid Aucho, Dokta, ni kitu ambacho mimi kiukweli nakisubiria sana, sababu yeye ndo alikuwa kwaya master wa timu. Ndo anaamua timu icheze kwenye tempo ya juu ama ya chini, ndo anaamua timu iweze kufanya vitu aggressive ama ifanye vitu vikiwa soft. So Young Africans ya bila Aucho ndio tukio mimi nalisubiria sana. Ni nyakati kuna wachezaji wachache unasema Yanga bila ya Mayele tuliiona, Yanga bila ya Kibangala tuliiona, hatujaiona Yanga ya bila Aucho, hatujaiona Young Africans bila ya Djigui Diarra. Djigui Diarra bado yupo, kwa hiyo tunaanza kuiona Yanga bila ya Aucho.
E bana, yumkini ya ziada yako mengi kweli kweli. Mzee vipi pale Kabejez Business Center? Tunaweza tukaenda baadaye kutalii kidogo.
Hamna shida, tupo kwenye hatua za mwisho, hatua za mwisho kwenye ufunguzi wa
Bejes.
Tufike pale tupige kipindi.
Ni moja ya kituo cha kibiashara Kipo chini ya Bejes Logistics Company Limited.
Ndio.
No.
Ndio.
Bejes Logistics Company Limited ni kampuni inayojihusisha na usafirishaji wa ndani na nchi, lakini ni kampuni pekee ya kizalendo ambayo unaweza ukajipangia bei ya kukutolea mzigo bandarini.
Oh,
Yaani mteja anajipangia bei.
Ah, dume. Dume kabisa, dume.
Ndio kampuni pekee nchini Tanzania.
Dume sana.
Na mzigo wangu bandarini na nataka kutoa lakini na kiasi hiki cha fedha. Ndio imekuja na business center ambayo ipo Magomeni Mapipa karibu na Bondeni Hotel. Itajihusisha na miamala ya fedha, lakini itajihusisha na miamala ya simu, kwa maana kusajili laini, maana ya kurejesha laini iliyopotea, lakini pia itakuwa na kitengo cha vifaa vya sports and games. Sports gears.
The jezi hiyo.
Upo uwezekano moja itafunguliwa na ufunguzi wa uuzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Oh, yes.
Basi.
Mzee wangu hii kubwa sana.
Bana, kuhusiana na Seat Institute tusizungumzie vyote. Twende tu pale Bagamoyo. Vipi kuhusiana na Baobab?
Baobab ni ingizo jipya kwa maana ya chuo kipya bora ambacho kinapatikana Mapinga pembezoni mwa Baobab School. Shule ya Baobab.
Shule ya Baobab.
Kwa hiyo kwenye ukuta unaofuata ndio ilipo Baobab Institute of Health and Allied Sciences.
Ukienda
Wanafunzi wameanza kushambulia.
Tayari tushaanza kupokea wanafunzi. Na msimu huu kwa maana ya mwezi wa 10 dirisha linapofunguliwa la masomo kwa vyuo vya kati chini ya usimamizi wa NACTVET, Baobab ipo, na juzi tumefanya tamasha kubwa sana pale kwenye viwanja vya Baobab.
NACTE,
Ni moja ya chuo bora sana ambacho wengi hawakukitegemea na ni ingizo jipya ambalo nadhani litatibu pia tija ya vijana kwenye sports and games.
Mimi pale Zanzibar bwana, na ndugu zangu wengi sana. Kuna mtoto wa mjomba wangu amemaliza, anaitwa Haitham. Sasa alikuwa ananiambia anataka kusomea mambo ya afya.
Kliniki, kliniki hizi.
Ukienda Zanzibar sasa, ukienda uwanda wa Zanzibar, zoni ya Zanzibar hiyo inaitwa, unakutana na Zanzibar School of Health pale kwa Mchina mwanzo pale ni chuo moja bora sana.
Ni hapa karibu na msikiti ule wa Othman Maalim.
Ewa, Zanzibar School of Health ndio chuo bora kwenye visiwa vya Zanzibar ambapo yoyote yule ambaye anataka elimu bora, yoyote yule Penda mwanaye awe daktari, awe mfamasia, awe program zina program pale zimesheheni. Na ikumbukwe Zanzibar School of Health walikuwa moja ya wadhamini wa ligi kombe la Muungano kwa hiyo pale Gombani Pemba, na waliweza kutamalaki kutoa zawadi kubwa sana kwa hiyo ukienda pale Pemba na ukienda pale Zanzibar utakutana na Zanzibar School of Health kwa mchina mwanzo. Ukitoka pembezoni mwa Dar es Salaam unaenda pwani ya Bagamoyo unakuta Baobab Institute of Health Mapinga, lakini ukija Dar es Salaam sasa unakuta City Institute of Health and Allied Science. Kwa hiyo toka ukienda katikati mwa nchi ya Tanzania, kwa maana ya Dodoma, ukitaka kuiacha Dodoma pale Dodoma kwenye jiji unakutana na City College. Ukienda Arusha utakutana na City College, utakutana na Kilimanjaro Institute of Health pale Arusha. Ukitaka kutoka nje ya Tanzania zaidi, unataka kwenda labda Uganda wapi, tunakurudisha hapa Mwanza, utakutana pia na City College. Hizi ndio brand zetu ambazo ukitaka elimu ya afya popote pale unaweza ukasoma. Lakini kwa Dar es Salaam tunawakaribisha wanafunzi kujiunga na masomo. Kulikuwepo na dirisha la kwanza, dirisha la pili litafungwa tarehe 24 kuachia mwanya kusajili wale ambao tayari washaomba. Litafunguliwa dirisha jingine jingine jingine. Kwa hiyo kwa mzazi, mdau wa elimu na mwanafunzi ambaye anataka kusoma kozi program za afya kwa maana optometry, radiograph, physiotherapy, clinical medicine, pharmaceutical science, hata optometria, lakini pia social work, anakaribishwa kwenye vyuo vyetu City Institute of Health Dar es Salaam. Ukienda Mapinga unakutana na Baobab Institute of Health. Ukienda kwenye uwanja wa Zanzibar, kwa sababu kuna wanafunzi wengi wanasema mimi nataka kusoma kwenye ardhi ya Zanzibar, unakutana na Zanzibar School of Health.
Bana Haitham, mimi nitakulipia ada ya miezi 3 ya kwanza, lakini chuo ambacho unatakiwa kwenda kusoma ni Zanzibar School of Health.
School of
Yumkini ya ziada yako mengi, na nafikiri mkurugenzi pia anaweza nikapata ka discount ya
Hakuna shida.
Basi mkurugenzi kasema mbele ya kipindi.
Sababu kwa wanafunzi wa Zanzibar kuna jambo ambalo kwa wanafunzi wa Zanzibar tunayo memorandum of understanding, kwa Kiswahili mnahitaji
Memorandum of Understanding Kiswahili chake kigumu
makubaliano ya msingi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuwapa sponsorship wanafunzi wa Kizanzibari 240.
Bwana.
Bana, yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Tukutane tena juma lijalo, panapo jala yake Jalali, mwenye enzi na ulimwengu wake, maliki na sultano wa dunia yote. Kwa niaba ya wote ambao wafanikisha matangazo haya kukufikia mahali kokote pale ulipo, hii ni Nakivona Media, kipindi hewani kilikuwa ni Sports Zone. Asante sana Mchome ambao umehakikisha mambo yanakwenda kama ambavyo amepangwa, lakini asante pia swaiba wetu wa karibu fundi picha ambaye yeye alikuwa akichanganya picha na kuyafanya mambo yamekwenda sawa mithili ya sahani na kawa. Nixon Mwageni Kabu mwenyewe, Kabu Master amefanya vizuri kweli kweli, lakini dada yetu Zuu, unaweza ukamwita Dazuu naye katika ubora wake amehakikisha tunakuwa hapa tukiwa tumependeza kweli kweli.
katika ubora wake,
Kwa leo hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Nakivona Media. Asante na kwa heri kwa sasa.